Wakili wa kujitegemea hapa nchini Boniface Anyisile Mwabukusi, ambaye ni rais wa chama cha wanasheria nchini Tanganyika TLS, anasema kwamba mifumo inaadhibu watu wema, jambo ambalo anasema si jambo zuri. Ameandika katika ukurasa wake wa Facebook akisema kwamba mfumo bora wa sheria hulenga kuleta furaha kwa watu. Ni mfumo unaotunza watu wema, kukuza utu, kulinda haki, kulinda ushiriki wa wananchi katika maamuzi muhimu yanayohusu nchi yao, kulinda fursa na rasilimali za umma, kuzuia dhuluma kwa umma na kuhakikisha kuwa umma unakuwa na furaha. Anasema mfumo wowote wa kisheria unaotenda kinyume na hapa na kuadhibu watu wema, kutweza haki na kulinda uhalifu na kuleta maumivu na huzuni kwa umma sio mfumo bora wa kisheria. Hapo unakuwa ni mfumo wa uozo au uovu na dhuluma. Boniface Anyisile Kajunjumele Mwabukusi ameandika haya katika ukurasa wake wa Facebook hapo jana, na baadhi ya wasomaji wake katika ukurasa huu wametoa maoni mbalimbali. Akianza Amnel Mwakalikamo anasema uombile kanunu, waliosema umelamba asali nadhani wameona na kuthibitisha kuwa you have been an unshakable living advocate that we never had attempted to experience as a country since our colonial independence. Huyu Gagwas GB anasema na kuelewa vyema sana ndugu rais wa TLS Mheshimiwa Boniface Mwabukusi. Naamini kila mwananchi mpenda haki katika taifa hili atakuelewa. Wananchi wapenda haki wote wanasema no reform no election. Nakumbusha kuwa makini popote ulipo na unapokuwa kwa kila hatua. Kumbuka waliokuzunguka muda wote wengine ni maadui na wanaweza kutumika na shetani kukudhuru kwa njia yoyote ile. Usimwamini yeyote hata kama mnakaa ofisi moja, kwa sababu wengi wanaweza kununulika kwa vipande vya fedha kama Yuda Iskariot. Mungu akulinde, akutunze daima. Amen. John Machibi anasema ukweli mtupu, pambana uje kuwa mgombea, kura za ndio ni haki yako. Hamdani H. Al anasema mifumo ya sheria iliyopo inalinda watawala na kuwaonea watu masikini, na ndiyo maana hata hukumu zinaumiza walala hoi. Pius Mbezi anasema kuna viongozi ambao wanapata nyadhifa kubwa katika nchi, lakini wakishapata nyadhifa hizo wanajifanya miungu watu. Hakika hicho kitu ulichokalia mheshimiwa kina kutosha, lakini pia ni funzo kwa viongozi wengine wa ngazi za juu wajifunze kwako, make unapokuwa kiongozi unakuwa kiongozi wa umma. Denga Kimti anasema brother, bado wafuasi wako kwenye mitandao tunasubiria uchambuzi wako kwa hamu juu ya Chadema kutokutia saini maadili ya uchaguzi kuna wafanya kuzuiwa na tume kushiriki huu uchaguzi moja kwa moja au vipi? Boniface Anyisile Mwabukusi. Huyu Naomi Anangisi anasema sahihi kabisa. Rafael Kaplo Haynes anasema Mheshimiwa Mwabukusi Boniface hajakosea, rais wa TLS anayekonga nyoyo za Watanzania, maana unaichambua katiba ya nchi pamoja na makosa yake yote. Taasisi zimeziba mdomo kama hilo, hawalijui kuwa katiba ya mwaka 1977 ina mapungufu yake na suluhisho ni rasimu ya Warioba inayotuweka huru. Tumia elimu yako kufahamisha umma, huenda tukajitambua. Asante. Godfrey Masuba anasema sio kwa nchi hii, lakini sana sana na wewe ukiongea sana utapotea kusikojulikana. Mali Mustafa anasema free Tundu Lissu, no reform no election. Polisi kujihusisha na siasa za kidemokrasia ni ukandamizaji na unyanyasaji wa haki za kidemokrasia za wananchi. Ameweka picha yake hapo, picha za Godbless Lema na mwingine, huku wengine wakizuilika na wengine wakikamatwa. Lumuli Kasiupa anasema utawala wowote unaopinga kuandikwa katiba ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini na vile vile usiokuwa na tume ya uchaguzi isiyoteulika na tume ya uchaguzi isiyoteulika na rais wa nchi ni janga kwa taifa. Taifa hilo haitakuwa na raia wenye furaha na wazalendo kwa nchi yao. Ndio hao hujitokeza kushangilia mtaani watawala wakiangushwa. Diki Sniper anasema hongera. David Sanga anasema mitano tena kwako.
Timamu Bili anasema kama wakili msomi wa rais na rais wa TLS unatushauri nini wananchi? Poliani Charles anasema ndo mfumo tulionao sasa wa uovu. Majura Kafumu anasema Mwenyezi Mungu akupe afya njema na hekima ya Mungu iwe juu yenu mpate kulikomboa taifa la Tanganyika. Huyu Lugano Edward anasema baraza la askofu na shehe wapokee hoja za Chadema kwa maandishi, kisha wazipeleke kwa CCM nao wajibu kwa maandishi, kisha wazilete TLS kwa msaada wa kisheria. Lengo ni kupata ufumbuzi. Hili baraza litupe mrejesho wananchi tuwe na amani. Enoki Emmanuel anasema upo sahihi. Wakati maoni haya yakiendelea katika ukurasa wa Boniface Mwabukusi, lakini katika kipindi cha BBC leo asubuhi, wachambuzi kadhaa akiwemo mwandishi mwandamizi Abisalom Kibanda wanasema kwamba kutokana na haya yanayoendelea hapa nchini, hasa haya ya Chadema kutokusaini kanuni za maadili ya tume ya uchaguzi, wanasema ni mustakabali mbaya sana katika nchi yetu ya Tanzania. Wewe unasemaje katika maoni yako katika haya yanayoendelea na haya yaliyoandika Mheshimiwa Boniface Anyisile Mwabukusi katika ukurasa wake wa Facebook na wengine kutoa maoni yao? Nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako hapa Nyikani TV, lakini pia hata katika ukurasa wa Boniface Mwabukusi. Inashangaza kwa nini Watanzania wanaanza kuondoa uoga.